Kadhaa ambazo mimi nazijua mume wangu amenikabidhi, alafu nije hapa waniambie eti wanaweza kuniambia kwamba mimi kilo zangu hazijakamilika, wanilipe haki yangu nimpelekee mume wangu, asije akasema kwamba mimi nimeiba.
Tunatumia pesa, tumekopa, tunajua pesa itatoka, tunawarudishia waliotukopa. Mpaka dakika hii hatujapata pesa.
Lakini sisi Kabwela tulioko hapa ambao wenye kilo 50 100 hatulipi kwa sababu hatuna kilo nyingi.
Ni baadhi ya wakulima wa vanila mkoani Kagera wakionyesha kukerwa na moja ya kampuni iliyopewa kibali cha kununua vanila, hali iliyopelekea kuzua taharuki baada ya madeni kukaa kwa muda mrefu na kupelekea wao kukaa eneo la manispaa ya Bukoba wanapokusanya na kupima kwa zaidi ya siku 12, ikiwa ni sambamba na kueleza kile wanachoomba kifanyike.
Tunaomba mkuu wa mkoa aje hapa. Aje hapa mkuu wa mkoa. Hatutoki hapa mpaka aje hapa. Mwenye dhamana ya mkoa.
Mimi naitwa Joakim John. Natoka kata Nyakato, kijiji cha Ibosa. Mimi nimepima vanila hapa, nimekuja hapa tarehe 18. Nikafanikiwa kupima vanila tarehe 20. Sasa kinachokuja, huyo mama wakati kwanza tarehe 22 akatuambia tukusanye vyeti ili afanye utaratibu wa kutulipa. Kwa hiyo kuanzia hapo ikipita siku moja na kusanya vyeti, ushahidi anapeleka. Sasa mwisho wa siku wanatupiga tarehe, watu wanalala hapa siku zote. Leo anabadilika anasema ameibiwa tani 25 zenye thamani ya kilo 300. Kwa hiyo hawezi akalipa hela kwanza kwa muda huu ili abaini walioiba ni wakina nani. Na wale aliowaamini wafanyakazi wake ndio wanadai wamemuiba. Sasa sisi wakulima tunakufa wapi?
Mimi mume wangu ni mkulima. Mume wangu amelima vanila, yani tangia vanila zianze kukomaa, akulala ndani. Kila siku analala nje, analala nje, akiingia ndani miguu yani imepoa, ina baridi. Kwa hiyo tangia nije hapa nikamwambia kwamba mume wangu hakuweza kuleta vanila zake, anaumwa. Naomba mnisaidie, mnilipe hela niende nirudi nimpelekee mume wangu aweze kupeleka, aweze kwenda hospitalini. Lakini hadi sasa hivi sijapata hela. Wengine walikuwa wanachambuliwa, wanapewa pesa, wanachambua vyeti, wanawagawia. Sisi niko hapo sijawahi kupata hela yangu. Mheshimiwa, tunaomba tupate msaada, tupate hela yetu. Sasa wao watanihesabiaje kwamba mimi hasara imerudi kwangu wakati nimepima kilo kadhaa ambazo mimi nazijua mume wangu amenikabidhi, alafu nije hapa waniambie eti wanaweza kuniambia kwamba mimi kilo zangu hazijakamilika, wanilipe haki yangu nimpelekee mume wangu, asije akasema kwamba mimi nimeiba.
Mpaka dakika hii bado tuko hapa, unaona, tunatumia pesa, tumekopa, tunajua pesa itatoka, tunawarudishia waliotukopa. Mpaka dakika hii hatujapata pesa.
Mi kwa mfano kama mimi hapa nina wiki 2, lakini tatizo la huyu mwanamke anawambia kesho, kesho mnakuja mnashinda hapa tangia saa 1 mpaka saa 3 usiku au wakati mwingine saa 12. Wengine tumelala hapa tangia siku hiyo tarehe 19 mpaka leo hii hatujapewa cheti. Lakini yeye akija mpango wake anasema subiri kesho nitawapa hela. Anakuja naanza saa 4, lakini hiyo saa 4 kuja kwake anakuja hapa wakati mwingine saa 10, saa 12. Wewe una mpango wa kuwapa watu hela. Saa unakuja saa 12 alafu akija anaingia ndani anajifungia ndani amaliza kama masaa mawili, saa 1 ndo anaanza kugawa hela. Akigawa kwa mfano kama nusu saa, ikifika saa 2 anafunga anasema hela hatuna usalama na hela. Lakini huyu mimi naona tangia mwanzo huyu mama alikuwa na laki jambo. Sisi wale wenye kilo nyingi ndo walikuwa wanakuja anapita mlango wa nyuma anapewa chao. Sisi wenye kilo ndogo ndogo, kilo 40, 48, 50 hao wapewi.
Hii ofisi ilishafungwa kwa ajili ya madeni. Kampuni ya kwanza ilishafungwa na maandishi yako pale. Tuna wasiwasi, tulilagaiwa hizo hela tukuzipata za mwanzo. Na huyu mama amekuja kutumia viongozi waliokuwemo kwenye fursa ile, ndo walitupiga mara ya kwanza. Hata leo ndio hao hao wanaowatumia kwa kupima hizi vanila, na mfumo huo huo wameurudia kwa kumnyanyasa huyu mama. Amepigwa kwa mfumo ule ule wanaoujua walioufilisi mara ya kwanza. Leo hii ni siku 12 tuko hapa, Anapima vanila, hajatuambia kwamba atalipa lini, anakuambia subiri na tumalize kupima tunawapa hela. Amewagawia watu baadhi, watu wenye kilo hafifu kuanzia kilo 1 kuendelea kufika 20 amewalipa.
Yaani leo hatutoki hapa. Hatuwezi tukatoka hapa.
Lakini anaangalia tuna watu ambao walileta matani hapa magari, wafanya biashara, anawalipia kwenye simu, wanalipana huko huko.
Yaani hatutoki hapa mpaka kieleweke.
Lakini sisi Kabwela tulioko hapa ambao wenye kilo 50 100 hatulipi kwa sababu hatuna kilo nyingi.